السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tumezungumzia katika juma lililopita kuhusu moja katika maradhi mabaya ambayo kwamba yameenea katika jamii zetu, maradhi ya uququl walidain, kutowafanyia wema wazazi. Tukasema ndio dhambi kubwa baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, akbarul kabair ashirku billah wa uququl walidain. Madhambi makubwa zaidi kuliko mengine ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutowafanyia wema wazazi wawili. Na ndo maana daima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifungamanisha haki ya wazazi kuwafanyia wema pamoja na haki yake yeye Mwenyezi Mungu katika kumfanyia ibada. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, na zinginezo katika ayat. Naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungamanisha kati ya kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kati ya kuwafanyia wazazi wawili ihsan na wema. Ikhwat al-iman wal-Islam, kwa nini kumepatikana rabt kama hiyo ama mafungamano kama hayo kati ya haki hizi mbili, haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na haki za wazazi? Anataja al-Imam Ar-Razi katika tafsiri yake At-Tafsirul Kabir ama Mafatihul Ghaib, anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuwa sababu ya wewe kuja katika huu ulimwengu, yeye ndiye aliyekuumba, na wazazi ndio sababu ya wewe kuzaliwa, kupatikana katika huu ulimwengu. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kukuruzuku, na wazazi ndio wenye kwenda mbio kuhakikisha umepata chakula. Kwa hivyo kulipopatikana ushirikiano kama huu na kufanana namna hii, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashikamanisha haki yake na haki zao. Ndipo pale akasema anishkur li waliwalidayka ilayya almasir, nishukuru mimi. Mwenyezi Mungu asema nishukuru mimi peke yangu, la, waliwalidaika, na uwashukuru vile vile wazazi wako, wamekwenda mbio kwa ajili yako. Mara ngapi wamekaa na njaa ili wewe ule? Mara ngapi wamekesha ili wewe upate kulala? Namna tutakavyofanya ndugu zangu, namna tutakavyowatangulizia, namna tutakavyowapa wazazi, hatuwezi kufika hata robo ya robo ya robo ya yale ambayo kwamba wametufanyia. Ndipo yule bwana alipokuja kwa Amirul Mu'minin Al-Faruq Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amekuja bwana, atoka safari ya mbali, amekuja na mamake, amembeba kwa mgongo wake haswa, amekuja naye mpaka pale, anamwambia Amir al-Mu'minin, mimi namfanyia wema mamangu, kama unavyoona hivi, mimi nambeba mwenyewe kwa mikono yangu na natoka naye masafa ya mbali. Je, itakuwa nimemrudishia haki yake? Je, itakuwa nimemlipa katika ile haki yake ambayo kwamba nastahiki? Sayyidina Umar amwambia la, wala talqa min talaqati alwilada, bado hata talqa moja tu, ule mtoko mmoja wa damu katika mitoko ya damu pale unapozaliwa wewe, ule uchungu anaosikia mama, uchungu mdogo tu, bado pia hujaulipa. Vipi yote mengine, kukubeba miezi 9, kukunyonyesha, machungu ya uzazi, kukulea, kujinyima vingapi kwa ajili yako, huwezi kumlipa. Huwezi kumlipa mzazi namna utakavyofanya, na zaidi mama, fanya utakavyofanya, huwezi kumlipa. Kwa hivyo anishkurli waliwalidaik, nishukuru mimi na uwashukuru wazazi wako. Naam, na kumshukuru wazazi ndo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo aliowajibishia haki ile, yeye ndo aliowapa nafasi kama ile. Kwa hivyo ikhwatal imani wal Islam, bado katika jumaa yetu hii tunaendelea na masala haya haya, kwa sababu ni masala mapana, hatukuweza kuyamaliza kwa jumaa moja. Wazazi wawili ni neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, na ndiyo pepo yetu. Ikiwa upo naye mzazi, shukuru na upatilize ili uingie katika pepo kabla hajakuondokea, kwa sababu akishakuondokea una shida. Imekuja katika baadhi ya akhbar, inasemekana mama anapofariki huteremka malaika kutoka mbinguni akasema, matat allati kunna nukrimuka min ajliha fa'mal salihan nukrimka min ajli. Asema amekufa yule ambaye kwamba tulikuwa tunakukirimu kwa ajili yake. Mamako alipokuwa hai sisi tulikuwa tunakukirimu wewe kwa ajili yake. Sasa fa'mal saliha, sasa fanya amali njema, nukrimka min ajli, ili tupate kukukirimu kwa ajili ya amali njema kama hiyo. Naam, anapokuwa mama yupo hai, Mwenyezi Mungu awape umri na afya wazazi wetu ambao kwamba wapo hai, na wale ambao kwamba wametangulia, Mwenyezi Mungu aweke pema, atujumuishe na wao katika al-Firdaus al-A'la pamoja na Sayyidul Nabiyyin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Patiliza ikiwa mama yuko hai, patiliza nafasi kama hiyo, kwa sababu hakuna amali ambayo kwamba ni kubwa ambayo kwamba anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kumfanyia wema mzazi, hasa mzazi wa kike. Ata ibn Abi Rabah, moja katika wanafunzi wa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ata asema safari moja alikuja bwana kwa Hibrul Umma wa Turjumanul Quran Ibn Abbas. Amekuja kwa Ibn Abbas akamwambia, ya ibn ammi Rasulillah, ewe ibn ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nina swali nataka kukuuliza. Asema mimi nilimpenda msichana ama mwanamke, nikaenda kupeleka posa kutaka kumuoa, lakini akairegesha posa yangu, hakunikubali. Mimi kwa hasira nilizokuwa nazo nikamuua, nikamaliza kabisa. Kwa nini anikatae? Asema je, nina tauba kwa hii dhambi niloifanya? Anaulizia nini? Tauba ya kumuua yule msichana. Amwambia nina tauba kwa hii dhambi niloifanya. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas amwambia, alaka au alaka walida, una mzazi wa kike? Mzazi wa kike, mzazi wako wa kike yupo hai? Yule bwana akamwambia ashatangulia mbele za haki. Akamwambia basi nenda kalete istighfari na tauba. Ata ikawa akili yake inamzunguka, huyu bwana anaulizia tauba, Abdullah ibn Abbas anamuuliza mamake, kuna mafungamano gani kati ya mambo haya mawili? Alipoondoka yule bwana, Ata anamfuata Ibn Abbas, anamwambia Ibn Ammi Rasulillah, fulani huyu amekuuliza kuhusu tauba ya madhambi aliyofanya, wewe unamuuliza kuhusu mama, kuna siri gani? Sikiza maneno mazito yaliyomtoka Ibn Abbas. Anasema wallahi, anaanza na kiapo, anasema wallahi la a'lamu amalan ahabba ila Allahi min birri alwalida. Asema wallahi, sijui amali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi Kushinda kumfanyia wema mzazi wa kike. Hakuna amali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda zaidi kuliko amali zingine zote kama nini? Kama kumfanyia wema mzazi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa mzazi wako wa kike yupo hai, patiliza. Huu ni mlango mkubwa katika milango ya pepo. Anapokea Rifaa, anasema Al-Harith al-Ba'laki, moja katika salaf, alipofariki mamake yuko katika maziko, asema alilia sana, sijawahi kumuona akilia kama siku hiyo, kilio kikubwa sana. Asema nikamfuata, kamwambia sijakuona ukilia sampuli hiyo, nini kinachokuliza? Asema akamwambia, laqad ughliqa al-yawma anni babun min abwabil janna, leo nimefungiwa mlango katika milango ya pepo. Moja katika milango ambayo kwamba itanipelekea peponi leo umefungwa, amefariki mamangu. Angalia namna gani salaf walikuwa wakijua thamani ya nini? Ya alwalida, mzazi wa kike. Kwa hivyo patiliza ndugu yangu Muislamu, ikiwa mzazi wako yupo hai, kumfanyia wema, kujikurubisha na yeye. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watandikie mabawa mawili ya rahma kwa unyenyekevu, yani wafinike kama vile kuku anavyowafinika vifaranga wake kwa mabawa yake, ili wasipatwe na madhara yoyote. Na wewe vile vile watakikana mzazi wako umkunjulie mbawa zako mbili za rahma, uwazunguke kwa rahma, uwarahamu wazazi wako, wanahitajia rahma yako. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Unakumbuka ulipokuwa mdogo alikurahamu vipi? Hata nzi akija akisimama katika uso anafukuzwa, hawataki kuguswa hata na nzi, namna ulipokuwa na rahma na wewe. Hataki hata upigwe na upepo, dirisha linakimbiwa, wanakimbia kulifunga. Waqul rabbi irhamhuma. Kwa nini Mwenyezi Mungu baada ya kutuambia tuwarahamu wazazi, mwisho anakuja kutuamrisha ama kutuambia tuombe kwa Mwenyezi Mungu awarahamu? Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa sababu mimi na wewe ni wanadamu, leo tuko, kesho hatuko. Kwa hivyo rahmatuna ila fana, rahma yetu itaisha. Leo tuko hai, kesho tutafariki, rahma ishakatika. Lakini rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya daima, ni ya kuendelea. Kwa hivyo vile vile kama unavyotakikana umrahamu mzazi wako, na vile vile umuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe rahma yake ambayo kwamba ni ya kudumu, ya daima. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sasa amri kama hii inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa na rahma na wazazi, tunayo, tunaitabikisha, tunaifanyia kazi. Je, tunawarahamu wazee wetu ama sisi ndio wa kwanza kuwa na shida na ghilza na wao? Mtu hajui kuzungumza na mzazi wake isipokuwa kwa ukali, ndo rahma hiyo? Mtu maneno mawili matatu ashamtukana, hataki kujua. Mtume sallallahu alayhi wasallama safari moja amekwenda kwa moja katika masahaba zake, akampata amekaa na babake. Akamuuliza, nani huyu? Akamwambia babangu. Angalia mafunzo sasa yanayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataka kutujuza hukukul walidain, haki za wazazi wawili. Akamwambia la tamshi amama, usitembee mbele yake, wala taq'ud qabla, wala usikae kabla yake, wala tunadihi bismi, wala usimuite kwa jina lake, wala tastasibba lah, wala usisababishe yeye kutukanwa. Angalia hukuka anazoziorodhesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asema na wala usiwe sababu yeye kutukanwa. Kivipi? Yani unapokwenda kumtukania mtu mzazi wake, na yeye ataregesha atakutukania mzazi wako. Sasa ikiwa Rasulullah anatukataza kuwa sababu ya wazazi wetu kutukanwa na wengine, vipi utoke wewe leo ukamtukane mzazi wako? Inakuwa ni hukuk kiasi gani? Hizi ni baadhi ya hukuku ambazo kwamba anazitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama. La tamshi amama, Mtume anamwambia sahaba wake usitembee mbele yake, Babako haifai. Leo hebu jiangalie wewe ukitembea na babako njiani, uko mbele uko nyuma? Haifai kabisa, ni haramu, inahesabika ni katika ukuku ukimtangulia babako, isipokuwa kwa jambo lenye manufaa na yeye. Vipi? Umeona pengine ni jiwe, ni mwiba njiani mbele yake, ukatangulia kuuondoa ili njia iwe safi, sawa, ni manufaa yake. Umekimbilia kufungua mlango ili akifika pale aingie moja kwa moja, sawa, ni manufaa yake mzazi. Lakini mbali na hivyo hufai kumtangulia. Umefika sehemu, hufai kukaa kabla yeye kukaa, kwanza akae yeye. Na ikiwa amekaa sehemu chini, hufai wewe kukaa juu. Leo njoo tuangalie ndani ya majumba zetu. Ndani ya majumba yetu, baba amekaa chini katika bisati, mtoto yuko juu katika kochi na mguu juu ya mguu. Adab na wazazi ziko wapi? Hana habari kabisa. Na hii inasababishwa na kutosoma mara nyingi. Zamani katika madaris kulikuwa na somo laitwa akhlaq, watoto wakifundishwa adabu za wazazi. Katika madrasa za siku hizi nyingi somo hili kwanza hakuna. Na sisi tumekuwa wengi tunatosheka na masomo ya kidunia, hatutaki masomo ya dini. Ndipo pale mtoto anapokuja kukukosea alafu unalalamika, hukumpa mwenyewe tarbia ya kidini. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hufai kutembea mbele yake, hufai kukaa kabla yake, hufai kumwita kwa jina lake. Wangapi tunaita wazazi wetu kwa majina yao? Mtu anamuita Muhammad, Ali, Said, utasema ni rika lake, amuita mzazi wake. Haifai, haram. Umekaa naye katika sahani moja munakula, hufai kunyosha mkono kabla yake, kwanza anze yeye. Hivi ndivyo inavyotakikana. Kwa hivyo ikiwa kumtukana au kusababisha kumtukana haifai, vipi unapokwenda kumtukana? Leo wangapi tunaotukana wazazi wetu? Leo wangapi tunafika daraja ya kuwapiga wazazi wetu? Mashtaka kila siku yanakuja. Kuna bwana mmoja anatoa kisa chake, anasema miaka kadhaa iliyopita, na kisa hakikutokea hapa kwetu, kimetokea huko Middle East. Asema alikuwa ameshikana na marafiki waovu, wakawa wanamuelekeza katika njia ya makosa. Asema ikafika wakati anahitaji pesa, ataka kusafiri, na aliye naye nyumbani ni mamake peke yake, mtu mzima. Akamfuata mamake akamwambia, mimi nataka kusafiri na nataka pesa, nakupa hapa mpaka magharibi uletee pesa za safari, bila hivyo halitotokea zuri, usinilaumu litakalokupata. Angalia azungumza na nani? Azungumza na mamake. Mwenyezi Mungu asema wakhfidh lahuma janaha dhul, waambiwa wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, warahamu. Mtu anakwenda anamwambia hapa mpaka magharibi. Maskini mama ametoka, anza kuzunguka sasa mitaani, atafuta kwa huyu riali 10, kwa huyu dirham 5, anaanza kukusanya, lakini hakuwafikiwa. Magharibi imefika haraka. Asema imefika magharibi, mtoto amekuja, anamwambia mamake, ziko wapi pesa? Anatoa mwenyewe kisa chake. Imefika wakati sasa ataka kutubu. Asema namfuata mamangu, namwambia pesa ziko wapi, nipatie. Mamake amwambia wallahi sikupata isipokuwa dirhamu 2-3 tu. Amwambia toa pesa, najua unzificha, mimi nataka kuondoka kusafiri, wa ila nitakumaliza, hutotoka hai katika chumba hichi. Asema nilimpiga mamangu kofi akaanguka chini. Mama mzazi. Mwenyezi Mungu asema wala taqul lahuma uff. Uff, haifai kumwambia. Vipi unakwenda kunyosha mkono wako nampiga? Asema nikampiga akaanguka chini. Akifika chini teke, anampiga na mguu. Teke la kwanza, teke la pili, anampiga na miguu. Pesa ziko wapi? Amwambia mwanangu, tuko mwezi wa Ramadhani. Angalia yote yatokea ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'an, mwezi wa watu kujikurubisha na Mwenyezi Mungu, mwezi wa watu kukithirisha ibada, mwezi wa kuwafanyia wema wazazi. Yeye ndo kinyume, anakwenda kumfanyia uovu mamake. Anamwambia sitaki kujua, nipatie pesa. Asema mwanangu, asema mamake yomwambia, mwanangu, tuko katika mwezi wa Ramadhani, sitaki kukuapiza mimi, sitaki upatwe na baya. Asema nikachukua acid nikamwagia.
Asema akawa anaungua hivi mbele ya macho yangu, namuona mpaka nasikia harufu ya nyama ya kuiva. Mamake mzazi aliombeba huyo na kumzaa. Asema nikafunga mlango nikaenda zangu, sitaki kujua gani kitakachompata. Ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndio rahma hii. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Naangalia namna gani mama alipokuwa na kifua kipana. Hakutaka kumwapiza mwanawe, hakutaka kumwombea mabaya mwanawe. Angalia namna mama alivyokuwa na rahma na mtoto kama yule. Ukuk, madhambi mabaya sana, na yamejaa katika jamii zetu, mashtaka yamekuwa ni mingi. Kuna mama mmoja alikuwa jirani yangu, amekuja kuhadithia, asema mwanangu namuona amekosa adabu sana, hanipi tena daraja yangu. Asema nikataka kumkumbusha jambo moja, huenda likamtia imani, akawa na huruma na mimi, akajua thamani ya mama. Asema nikamwambia, mwanangu, ulipokuwa mchanga kulikuwa na baridi kali na dirisha la nyumbani lilikuwa halifungiki, loki imeharibika. Asema siku hiyo umelala, baridi kali, upepo kutoka nje, nikakaa nikalizuia lile dirisha masaa mawili ili usipate kuamka, uendelee kulala upumzike. Angalia anamweleza kisa kama hichi, jibu lilomtoka yule mtoto, amwambia nani ankutuma uzuie dirisha, usingeliacha. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mwingine mama anaeleza kisa chake, anasema nimembeba mwanangu miezi 9 nikamzaa. Baada ya kumzaa kwa miezi babake akafariki. Asema nikawa mimi ndio baba, mimi ndio mama. Nikamwangalia mwanangu kama yule. Asema namna nilivyokuwa nampenda sana, sikumwachisha kunyonya mpaka alipofika miaka 3 na alipolikinai mwenyewe. Miaka 3 aswa mtoto bado ananyonya. Asema namna nilivyokuwa nampenda. Asema nikamsomesha, nikamkuza mpaka akawa mkubwa, nikamwozesha mke mwenye dini, mke mwenye akhlaki. Akazaa naye watoto wawili. Akasema mke huyu hajasoma, simtaki. Akamtupa. Asema akaenda akamuoa mke mwingine anayemtaka yeye. Asema akija mke, akifika tu mwanzo, kwanza chakula changu si kizuri, hakitaki tena. Naambiwa chakula changu sio kizuri, sio kitamu. Siku mbili tatu, hakupita muda mwingi, mke akamwambia mume wake, mtoto yule mama aliolelewa kutoka babake amefariki, yeye ndo baba na mama yule mama, amwambia hichi chumba cha babako tunakihitajia kwa ajili ya yule mfanyekazi anayelala nje, tunamwogopea sija akapatwa na mabalaa kule, mwache yule ingie ndani, mamako atoke nje katika kile chumba. Wallahi, asema mama, nikamtoa mamangu chumbani kwake, akaja mfanyikazi. Unamtoa mama chumbani kwa ajili ya mfanyikazi? Asema akaenda akalala. Yani mfanyikazi wamwogopea, lakini mamako humwogopei. Hivi ndivyo walivyo wengi kati yetu. Mamake atamlea, atamkuza, atamwangalia kwa hali na mali. Akishafika akiwa mkubwa, mamake akishamuozesha, akishampa mke, anatoa talaka 3 kwa mama. Huku anaoa, huku anatoa talaka. Hataki tena kumtambua mamake. Thamani hakuna tena. Asema wakanitoa chumba cha nje. Asema nikavumilia, ni mwanangu nampenda. Asema nikakaa kule. Asema nina binti yangu mwingine mkubwa wa yule kwa miaka 3. Siku hiyo nikamtamani, nikaenda kwake. Nikienda kwake kwa mumewe kule, nikakaa siku 2. Asema nikirudi naona vitu vyangu vimetolewa nje ile room pia. Vimewekwa nje mlango. Akashangaa kuna nini? Hata hichi chumba cha nje kishatolewa vitu. Akienda kibisha nyumbani, anaambiwa hicho chumba tukihitajia tufanye store ili tuwekeke vitu. Wewe tafuta sehemu uende. Asema la kushangaza, maneno haya yatamka mke ikiwa mwanangu mume wake yuko nyuma yake, anamsikiliza. Anamwambia tafuta sehemu ya kwenda. Mamako mzazi unamtoa usiku, asema siwezi hata kurudi kule. Asema nikaenda kwa jirani, jirani akanikaribisha nikalala. Siku ya pili asema napiga simu, nampigia nani? Binti yangu yule nilokuwa kwake. Asema nikimpigia nikimweleza, Binti yangu ameniambia zile siku mbili uliokaa hapa mume yangu amekuchoka, kwa hivyo na huku pia usije. Akakata na simu. Hakupata wema kwa mtoto wa kiume wala kwa mtoto wa kike. Asema watu wa kheri pale mtaani ndo wakamchangia, wakamchukulia nyumba, wakamtilia vitu, wakawa wanamwangalia kama mama yao. Angalia yote aliyofanya huyu mama mpaka yule mtoto kuwa mkubwa na kusoma na nini, mwisho jazaa anakuja kuipata ni hii. Jaza banuhu abal ghilani au abal ghailani an kibarin wa husni fi'lin kama yujza sinimaru, kama vile alivyopewa jazaa nani? Sinimar. Mkumbuka wiki kadhaa zilizopita tulizungumzia Sinimar alipomjengea jumba zuri yule mfalme, mfalme akafanya wivu, akaona huyu bwana sije akawa kuna sehemu weza kutoa jiwe nyumba ikaanguka, akampandisha juu akamwangusha. Na leo mzazi amekuja anamjenga mtoto mpaka anakuwa mkubwa, mwisho anafanya nini? Anakwenda kumkosea. Albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Albirru la yabla, wema haukauki. Wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. Wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu hafi. I'mal ma shi'ta, fanya utakavyo. Wataka kufanya mema fanya, hayatokauka, utaregeshewa jema, thawabu zake utapata. Wadhambu la yunsa, na madhambi hayasauliki, fanya, utakuja kuregeshewa. Aljazau min jinsi al-amal, jaza siku yote ni kutokamana na jinsi ya amali unayofanya. Ikiwa ni nyema utapata jaza jema, ikiwa ni amali mbaya utapata jaza mbaya. Sema i'mal ma shi'ta, fanya utakavyo. Kama tadinu tudan, kama unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa, kama vile unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Kwa hivyo ukiwa utakaa nao kwa uzuri wazazi wako, ujue na mtoto wako ndio atakuja kukaa na wewe kwa uzuri. Na ikiwa utakaa nao kwa ubaya, na wewe utakuja utapata watoto ambao kwamba watakuonesha nyota za mchana. Tulitaja kisa katika juma iliyopita, yule bwana aliyomtupa mamake juu ya gorofa. Siku kimalizia, yule bwana baada ya kumtupa mamake juu ya gorofa alifanya wazimu. Mke wake ambaye kwamba alimwambia mtupe mamake juu ya gorofa akamkimbia nyumba. Na hapa ndo mara nyingi tunakafilika, huwa tuko tayari kumtii mume, lakini tufanya ukuku kwa mzazi, tusimfanyie wema mzazi. Tuko tayari kumtii mke, tusifanye wema kwa nani? Kwa mzazi. Tumesahau kuwa mke ana badali na mume ana badali. Mke akifariki kama leo, mke ukiachana naye kama leo, kuna badali, unaweza kwenda kuoa mke mwingine. Mume akifariki kama leo, aweza kuolewa na mume mwingine. Lakini mama kuna badala yake. Mama hana badali. Vipi unamuuza mamako kwa ajili ya wengine ambao kwamba wenye badali? Yule bwana alifanya wazimu. Yule mke aliyesababisha huyu bwana muue mamake, akamtoroka, akamkimbia. Bwana kawa sasa pressure zimezidi, dhiki zimezidi. Alichokifanya nini? Alipanda juu ya gorofa pale pale alipokuwa akisimama mamake, akamtupa pale pale, akaenda naye akajitupa. Kama tadinu tudan, kama unavyofanya ndio utafanyiwa. Kuna bwana mmoja asema, nilimchukua babangu mimi nikampeleka Sahara, jangwani. Akifika kule, mwanangu anipeleka wapi? Asema nakupeleka huku jangwani ndio nikakumalize, ninakuchoka mimi, nataka kwenda kukuua. Asema yule baba akamwambia, basi waona lile jiwe, nenda kaniulie pale, kwa sababu mimi babangu nilimuulia pale. Ashajua ni jaza sasa hiyo. Akamwambia lile jiwe lililoko pale, nenda kaniulie pale, kwa sababu babangu mimi nilimuua sehemu ile, na wewe mwanao atakuja kukuua pale pale. Kama tadinu tudan. Kwa hivyo wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, kuweni na rahma na wazazi, kaeni na wao. Wallahi wanatamani kukaa na nyinyi. Utapata mtu anakwenda kwa mzazi, pengine ana muda mwingi hajamuona, badili akae naye ndo mwanzo yuko katika simu. Jambo la kusikitisha ni jambo liko hili. Mtu anakwenda kwa mzazi ana miezi hajamuona ama miaka, akifika pale badili akae naye azungumze naye, Ajue hali zake. Yeye ndo mwanzo yuko katika nini? Facebook, wale wale ambao kwamba yuko nao daima, hajawashiba. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, kana wao kwa uzuri. Mwingine hataki hata kuzungumzishwa na mzazi wake, akizungumzishwa ajaribu kugeuza uso, ajaribu kutoa maudhui, ama akijua mzazi wake yuaje atajiondosha ama jishughulishe na mengine yoyote. Kuna mama mmoja ameingia chumbani kwa mwanawe siku moja. Mwana alikuwa na simu yuachati kama kawaida. Alipojua mamake yuaje akajifinika ili asimuone kama yuko macho, adhani amelala. Mama akija muona mtoto wake amejifunika, basi akamwacha, lakini akaona mwangaza. Mwangaza watoka ndani kule. Akashangaa mwangaza wa nini? Siku ya pili amuuliza mwanawe, jana nikija naona mwangaza watoka ndani. Amwambia mama, ile ni nuru ya moyo wa muumini ile. Hawezi kumwambia najifunika udhani mimi nalala. Amwambia ungekuwa moyo wako una nuru ungemkimbia mamako. Kama kweli ingekuwa ni nuru ya moyo wako ungemkimbia mamako. La wallah. Ikhwata al-iman wal Islam, kama vile wazazi wana haki na vile vile watoto wana haki. Kama vile kuna huququ al-abai ala al-abnai na vile vile kuna huququ al-abnai ala al-aba. Watoto nao wana haki zao. Hataki tulemee upande mmoja, tutaka tuzungumze kote. Na wakati umeenda, Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya, katika khutba ya Ijumaa inayokuja tutazungumzia haki za watoto kwa wazazi wao. Kama vile Mwenyezi Mungu amesema wawasaina al-insana biwalidayhi, kama kulivyotoka wasia kwa Mwenyezi Mungu kwa wazazi, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anawahusia kwa watoto wenu. Yani kama vile kumetoka wasia kwa wazazi na kumetoka wasia kwa nani? Kwa watoto. Kuna mababa wengine wana ghilza, yani watoto mara nyingine wakifika daraja ya uquq, wakiwafanyia uovu baba zao, huwa mababa nao wamechangia. Wana ghilza, wana kasawa, nyoyo ngumu. Mtoto namna atakavyofanya hajafanya jema, mtoto namna anavyojitahidi bado mzazi mgumu. Na hii ni shakli ama ni nauia iko kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sampuli ya zamani sana, haikuanza jana wala leo. Alikuja bwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona Mtume amemshika Hassan na Hussein, amewashika wajukuu zake yuwabusu. Akashangaa, akamwambia nyinyi mwabusu watoto wenu? Yani jambo la kushangaza kubusu mtoto. Ambia nyinyi mwabusu watoto wenu? Mimi na watoto 10 sijabusu hata mmoja siku moja. Hakuna hata siku moja nimembusu mmoja. Watoto 10. Mtume amwambia nikufanye nini ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa rahma ndani ya moyo wako? Huna dawa. Huna rahma ndani ya moyo wako. Kwa hivyo kama mzazi vile vile unatakikana uwe na rahma na watoto wako, sio yeye tu awe na rahma kwako. Kama vile yeye anakufanyia wema, na wewe vile vile watakikana umfanyie wema mtoto kama yule. Ni zipi haki za mtoto juu ya wazazi? Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya tutazungumzia katika juma inayofuata. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kuwafanyia wema wazazi, atuepushe na ukuki, atuhifadhi, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ikiwa kuna wazazi ambao kwamba wametangulia, Mwenyezi Mungu awarahamu. Ikiwa walioko hai, Mwenyezi Mungu atuwafikie, atuwezeshe kuwafanyia wema, wawe ni mlango katika milango kutupeleka katika pepo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.